Unaweza toboa siri?
Nilikuwa nataka nipopolee msaangu hivi.
Ala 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 ala. Tulia tulia.
Tulia, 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 tulia.
Kama ni mzee unataka kutobolea, tulia kwanza. Huko pali mzee atakupata.
Niko kando.
Oh, safi. Watoto wako salama?
Uko poa.
Huyu mzee wako ni wa miaka ngapi mmeishi na yeye kama mzee wako?
26.
26 years.
Eh,
Hiyo ni ile miaka mumeishi na yeye ama ni miaka yake
miaka yake.
au miaka yake?
Oh, tumekaa 2 years.
Oh, mmekaa miaka 2 kwa ndoa.
Oh.
Oh, sawa.
Okay.
Sasa hii siri nayo ni ya miaka ngapi?
Ya tangu nifike miaka 2.
Kutoka tu uingie kwa hiyo ndoa umekuwa tu na hii siri.
Nilikuja kupata
Oh, ulipatia siri kwa ndoa. Oh, sawa. Na safi. Sasa uko tayari kutoboa? Haya.
Toboa, tobolea mzee.
Nataka niambie msaangu tangu siku tulikutana, brother alikuwa ananikatia kwa kanisa. Brother alikuwa ananikatia.
Brother bwana yako.
Ananikatia hadi leo.
Muko na uhusiano? Sasa siri iko wapi kama hamna uhusiano?
Na
Sijai, lakini ananisumbua, ananikatia.
Anakukatia wewe, unaingia box akikukatia.
Sijaingia na mkula tu.
Ushakula fea yake.
Okay. Umekula fea na nini ingine?
Amepeleka shopping. Vitu kaa hizo.
Na nini yeye amekula kutoka yako?
Hakuna.
Hakuna kitu yoyote amekula yako.
Ikifika hiyo siku naambia niko kubaya.
Oh, unampatia excuse eh? Na sasa huyu ni ndugu yake mkubwa ama ndugu yake mdogo?
Mkubwa.
Ala, mkubwa wake. Huu mkubwa wake hana bibi eh.
Hajaoa.
Na sasa vile ulianza tu kuwa bibi ya baba ya ndugu huyu bwana yako anakutamani kwa sababu gani? Alikuwa wa kwanza kukutongoza ama ni bwana yako ndiye alikuwa wa kwanza akakutongoza
Alisema alishaniona.
kabla uolewe?
Aliniona mapema. Sini nilikuja hiyo site penye niliolewa. Tulikuwa kanisa moja wote.
Oh, okay.
Sasa akaniona kwa kanisa, brother yake naye akaniona kwa kanisa.
Ala, kwani nyinyi ni watu mumeokoka?
Yaani Yesu ni Bwana.
Ai, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Sasa kwa hivyo hii ni mapenzi ya kanisa, mapenzi kutoka kanisani.
So vile alikuona kwa kanisa, yeye ndiye alikutongoza wa kwanza, lakini ndugu yake akamuovertake.
Ndugu yake ndo alinikatia mapema, alafu yeye akakuja nyuma, lakini alisema yeye alikuwa amejipanga anakuja.
Oh, akachelewa. Chelewa chelewa, unapata mwana si wako.
Ndio hiyo sasa.
Na sasa pasta wa hii kanisa yenu anasemaje kuhusu hii mapenzi ya ndugu wawili?
Hajaijua.
Oh, haijatobolea mtu yeyote hii siri. Sasa unataka kutobolea bwana yako kumwambia
Mwambie kionanga mimi napiganga simu sana. Huwa anapiganga simu.
huyo ndugu, huyo shemeji yako anakupigia ndugu simu sana. So unataka
Sasa msangu alikuwa ananiuliza mnaongeanga na nani, nilikuwa nataka nipokelee simu hivi, brother yangu ananisumbua, anapiganga simu.
anakupigia simu kila siku.
Hata usiku
Usiku jana alikupigia saa ngapi?
saa 5 usiku.
Ukashika?
Kinaweka flight mode.
Haujaishika simu yake ya usiku?
Nashikanga lakini na simu moja moja nashika na naongea kama tu shemeji.
Hiyo moja ulishika, mliongea kama shemeji aje, alikuuliza nini?
Niambia umelala umekula nini? Tukuje tulale naye.
Oh, alikuuliza umekula nini sapa alafu uende mlale. Wewe ukamjibu. Hebu acha sasa tusikie vile ulimjibu. Alikuuliza, "Hey, umekula nini?
Babes.
Umekula nini sapa?"
Nikaambia usalimie dada yako hapa.
Ala, hukumjibu ati umekula kitu.
Haukumwambia?
Nikaambia ndio brother yako sasa akijua hivyo hatasema kitu tena.
Oh, sasa brother yake naye vile alishika simu.
Oh.
Akamwambia tu sasa bro.
Oh.
Oh, jamaa aka cool down.
Eh.
Libido yote ikaenda chini.
Eh.
Na mbona unakula pesa yake kama una intention ya kumgawa? Mbona unakula pesa yake kama una nia ya kumgawa?
Unajua utamugawia.
Ah, sasa kama mtu amejitoa kule tunakula tu.
Ni system ya kukula.
Eh, kama amejitoa tukule.